Ahlan wa sahlan mtazamaji wa VOT Media, hujambo na karibu kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Januari 15, 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko Allen Sniper. Tutakupitisha kunako magazeti ya Kiswahili ya Tanzania katika kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma za Kiswahili. Na moja kwa moja nianze na gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo linaandika CCM yajibu mashambulizi ya Chadema, Mbowe akita mguu. CCM yajibu mashambulizi ya Chadema, Mbowe akita mguu. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa pili. Kilio bandari, wafanyabiashara walalamika meli kukaa kwa siku nyingi pasi kushusha mzigo. TPA yasema hiyo ni neema ya maboresho yaliyofanywa kuongeza gati 5 zaidi kukidhi kiu ya wateja wao. DP World bado haijakamilisha taratibu kabla ya kuanza kazi. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Wachimbaji 22 waliofia mgodini, utaisoma habari hii vyema pia kunako ukurasa wa 3. Kikwete ataka weledi uadilifu sekta ya afya, utaisoma vyema habari hii pia kunako ukurasa wa 6 gazeti Mwananchi. Tukiachana na gazeti Mwananchi moja kwa moja ni kamate gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe linasema bandari da ng'ari ng'ari. Utaisoma habari hii vyema pia kunako ukurasa wa pili. Makonda awapasha Chadema, habari hii utaikuta kunako ukurasa wa 4. Lakini mvua ya bomoa makaburi miili ya elea, utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 3. Nikiachana gazeti Habari Leo moja kwa moja ni kamate gazeti Majira. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, siku ya hii leo linaandika watu 22 wafariki mgodini Bariadi. Ni baada ya kuingia kinyemela kwenye machimbo yaliyozuiwa. Kazi ya uokoaji yachukua siku 2, miili ya waliofariki yapatikana. Utaisoma vyema habari hii kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Mbunge aahidi kukuza matumizi ya tehama Iringa. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa pili. Wengi wamwaga meneja wa TANROADS Ruvuma. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Mkutano wa JPC waanza Zanzibari. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Mpango amwakilisha Rais Samia mkutano Uswizi. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Nikiachana na gazeti hilo ni kamate gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Nipashe siku ya hii leo linaandika meli za furika bandarini Dar es Salaam, watendaji meno nje 16 zingine kutia nanga siku ya hii leo. Utaisoma vyema habari hii kunako ukurasa wa pili gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiachana na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii moja kwa moja ni kamate gazeti Uhuru Ukweli Daima. Gazeti Uhuru Ukweli Daima asubuhi ya hii leo linaandika Makonda awavaa Chadema. Makonda awavaa Chadema. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili. Waliofariki machimboni Bariadi wafikie 22. Rais Samia atoa pole. Meli za furika bandarini jijini Dar es Salaam. Utaisoma vyema habari hiyo pia kunako ukurasa wa pili. Nikiachana gazeti hilo ni kamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga sauti ya mnyonge siku ya hii leo linaandika Rais Samia awashika mkono maafa Bariadi, atuma salamu za pole kwa ndugu na jamaa kwa wapendwa wao waliopoteza maisha mgodini. Jumla ya miili 22 imekwisha patikana. Serikali yaongeza juhudi kutafuta miili mingine iliyokwama ndani ya kifusi. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 3. Paul Makonda Mbowe hajui anapokwenda, awasihi wa Tanzania kuacha kumfatisha kwa sababu hana dhamira njema na taifa. Utaisoma pia habari hiyo vyema kunako ukurasa wa pili gazeti wa Machinga asubuhi ya hii leo. Seif awataka mameneja TARURA mkoa kufanya uchunguzi na ukaguzi wa madaraja mifereji kabla ya majira ya mvua. Utaisoma vyema habari hii pia kunako ukurasa wa 3 gazeti wa Machinga. Bandari ya Dar yazidi kuvuka malengo.
Utaisoma pia habari hiyo vyema kunako ukurasa wa pili, ambapo mkurugenzi Mrisho amesema mwaka 2023 walifanikiwa kuhudumia shehena tani milioni 21.4 na kufanikiwa kuvuka lengo. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili. Nikiachana na gazeti hilo, ni kamate gazeti Jamvi la Habari. Gazeti Jamvi la Habari asubuhi ya hii leo linaandika meli za miminika bandari Dar es Salaam, zaidi ya 30 za tia nanga za subiri kushusha shehena za mizigo. Kazi zafanyika saa 24 za upakuaji wa mizigo melini, wateja lukuki wafurika. TPA yajivunia kutimiza malengo ikiwemo kushusha mizigo tani milioni 12 ndani ya nusu ya mwaka 2023. Utasoma vyema habari hii kunako ukurasa wa 4. Nikiachana na gazeti hilo, moja kwa moja tugeukie kunako kandanda ama michezo, ambapo gazeti Mwanasport asubuhi ya hii leo linaandika dirisha likifungwa lolote litatokea. Simba Yanga wapo saiti, soma sajili zote zilizokamilika. Utazisoma sajili hizo kunako gazeti hili. Benchika ageuka mbogo, Champions ya noga, muuaji wa Simba kumbe alikodiwa. Utaisoma vyema habari hiyo kunako gazeti hili. Nikiachana gazeti hilo moja kwa moja ni kamate gazeti Mwanasport kurasa ya nyuma kwa ajili ya habari za michezo. Lenyewe linaandika Azam FC yasajili Mkolombia. Utaisoma habari hii vyema kwamba Azam FC yasajili Mkolombia, kocha Gamondi achambua mastaa anaowataka. Utaisoma habari hii vyema pia kunako gazeti Mwanasport. Asante sana mtazamaji kwa kututazama kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Januari 15, 2023. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la VOT Media. Asante kwa sasa. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera alikuwepo Allen Sniper. Siku zote tunasema tumechangamka.